We worship God not because we want to bribe him to give us things. It is our response after umegundua umesamehewa. After umegundua haufai, haustahili. After umegundua aliacha wengi akakuchukua wewe. Mtu wa kuabudu ni kama huyu mtu mwenye anasema, aki Mungu nilienda kutafuta kazi, magraduate walikuwa pale, mimi nilipata kazi, wao walibakia. Kuna graduate wengi wamesomea kile nafanya, mimi sijasomea, lakini wao hawajapata. Mungu, nimekuja kukushukuru, nimekuja kutambua kwamba tulikuwa wasichana wengi kwa pombe, mimi nikatoka bila ukimwi, wao wako kaburini. Now I am coming to offer this life umenipatia na maisha yangu ya kutumikie. Nani hapo ananielewa? Nikuulize mpendwa, hii familia yenu yenye tunajua kabisa, yenye imejaa walevi, yenye imejaa watu hawana mwelekeo, wewe ulilipa Mungu nini unajielewa? Niambie. Ulilipa Mungu nini wewe unajielewa?
Hakuna.
Hiyo ndio uzao worship.
Amen.
Sasa Mungu, kwa sababu umekuja kwa boma ya Tera, ukaacha mandugu zangu wote ukanichukua mimi Ibrahimu, basi nitaenda na wewe nikikutumikia.
Yes. Ndio. Ibrahim. Amen.
I will be your servant. That's why alianza kumuita my Lord. Juu nimefanyika wako.
Amen.
Nani hapa amefanyika wa Mungu?
Amen.
Lakini sasa utafanyika wa Mungu, lakini kwa upande mmoja uchoyo wa mwanadamu unafanya tunapotembea na Mungu huwezi muabudu. Juu sisi tunafikiri kuabudu ni kulia kwa kanisa. Hiyo kulia lia nyumbani. I'm telling you the truth, worship is not what people think it is. Kuabudu Mungu inakuwa ni kuja kupatia Mungu dhamana yako.
Amen.
Simple.